Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa chaneli yako bora kabisa Jikubali TV. Kama ni mara yako ya kwanza, basi usisahau kusubscribe YouTube channel yetu iliyo kwanza kabisa kupata habari zetu na kugusa alama ya kengele. Tutakuwa umefanya poa kinoma noma. Kipindi hewani ni J Sports, kipindi ambacho kinakuangazia habari zote za michezo zinazotokea ndani pamoja na nje ya nchi. Na leo bana, tunakwenda kuangazia mchezo wa jana, timu mbili kubwa za taifa, nazungumzia Taifa Stars pamoja na Morocco. Tunafahamu bwana, baada ya Watanzania wengi kufanya hamasa kubwa na kuwataka mashabiki wa timu hiyo wajitokeze uwanjani, hatimaye mashabiki walitokeza vya kutosha hapo siku ya jana na kuwaachia kazi kubwa kabisa, na wazungumzia wachezaji pamoja na benchi lao la ufundi katika kazi ya kucheza mpira pale uwanjani. Wakati huo wao mashabiki walishafanya kazi yao, watu wa hamasa walishafanya kazi yao na kujaza uwanja kwenye mchezo huo wa Taifa Stars dhidi ya taifa la Morocco. Na mchezo huo ulianza muda wa saa 2 ya usiku kwa saa za Afrika ya Mashariki mara baada tu ya kumalizika kwa mchezo wa majirani zao, na wazungumzia Harambee Stars, timu ya Kenya, ambapo mchezo huo Taifa Stars ilitoka kwa kufungwa goli 1-0, bao pekee lililofungwa na mchezaji wa timu hiyo ya Morocco, namzungumzia Oussama Lamlioui katika dakika ya 66 za mchezo. Mwana bwana akipokea pasi malizawa kabisa kutoka kwa Yusuf Balamali, mwana, na kuifanya timu ya Morocco kutinga kwenye hatua inayofuata, hatua ya nusu fainali. Lakini licha ya kutolewa Taifa Stars, hii imekuwa ni historia mpya kwa timu ya Tanzania, kwani ni mara ya kwanza kabisa kufika hatua ya robo fainali tangu kuanza kushiriki michuano hiyo, ikionyesha maendeleo makubwa ya kikosi cha Taifa Stars ikitokea kwenye kundi B. Sasa bwana, kwenye dakika hizo za 90 tunakwenda kuangazia takwimu zote za mchezo huo ambapo ulichezwa siku hiyo ya jana. Kwa upande wa shots, nazungumzia mashuti, Taifa Stars ilipiga mashuti 11, lakini Morocco walipiga mashuti 9. Lakini ukienda katika shot on target, mashuti ambayo yalilenga goli, Taifa Stars walipiga mashuti mawili ambayo yalilenga goli, lakini Morocco walipiga mashuti 9. Position, umiliki wa mpira, Taifa Stars walimiliki asilimia 48, lakini timu ya Morocco walimiliki kwa asilimia 52. Lakini passes, pasi ambazo zilipigwa, Taifa Stars wao walifanikiwa kupiga pasi 447, lakini timu ya Morocco wao walipiga pasi 480. Lakini pasi accuracy, namaanisha pasi zilizofika au usahihi wa pasi. Usahihi wa pasi hapo bana, wao walifungana, ambapo Taifa Stars walikuwa na usahihi wa asilimia 79, lakini Morocco pia walikuwa na usahihi wa pasi asilimia 79. Lakini kwenye swala zima la foul, Taifa Stars walifanya faulu 18, lakini Taifa Morocco faulu 16. Lakini kwa upande wa kadi, Taifa Stars wao walipata kadi 3 za njano na Taifa Morocco pia walipata na wao pia walipata kadi 3 za njano. Lakini katika swala zima la red card hakuna timu yoyote ambayo ilipata red card. Lakini katika upande wa offside Taifa Stars hawakuwa na offside hata moja, lakini upande wa Morocco wao walipata offside moja. Lakini katika swala zima la kona, Taifa Stars wao walipata kona moja, lakini timu ya Morocco wao walipata kona 4. Lakini swala zima la magoli, Taifa Stars wao hawakupata hata goli moja, lakini wakati huo timu ya Morocco wao walifunga goli moja, goli ambalo ilifanya timu hiyo kutinga moja kwa moja hatua ya nusu fainali. Lakini bwana, tukumbuke kwamba timu hii ya Taifa Stars imecheza hatua ya robo fainali ikitokea kwenye group B, inamaanisha kundi B, ambapo timu ya Tanzania ilikuwa inaongoza, ambapo ilikuwa na pointi 10, lakini pointi 10 hizo ilicheza michezo minne ikishinda michezo mitatu Na kusuluhu mchezo mmoja. Lakini timu ambayo ilikuwa imefuata bana ni timu ya Madagascar, ambapo nayo pia ilicheza michezo minne, lakini ilishinda michezo miwili, ilisuluhu mchezo mmoja na ilifungwa mchezo mmoja na kutoka kwa alama na kufanikiwa kupata alama 7. Lakini timu ambayo ilifuata hapo chini ni timu ya Mauritius. Timu ya Mauritius bana nayo ilicheza michezo minne na ilishinda michezo miwili, ilisuluhu mchezo mmoja na ilifungwa mchezo mmoja na kupata alama 7. Na timu iliyofuata ni timu ya Burkina Faso, ambapo nayo ilicheza michezo minne na ilishinda mchezo mmoja na hawakudraw mchezo wowote, lakini walifungwa michezo mitatu, lakini wakaibuka na kuwa na pointi 3. Na timu ya mwisho kwenye kundi hili ni Central Africa, ambapo nayo pia ilicheza michezo minne lakini haijashinda mchezo wowote, na ilidraw mchezo mmoja na kufunga michezo mitatu na kufanikiwa kupata alama moja ambayo walidraw kwenye mchezo wao dhidi ya Tanzania ambao ulichezwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Sasa hii ndio msimamo mzima wa kundi la timu ya Taifa Stars ambayo walicheza jana dhidi ya Morocco. Lakini ukienda katika kundi la Morocco, timu ya Morocco bana kwenye kundi lake ni kundi A, ambapo kwenye msimamo wao wa kundi lao mtu wa kwanza ambaye anaongoza ni Kenya ambaye alikuwa na pointi 10, akicheza michezo minne, akishinda michezo mitatu na kudraw mchezo mmoja, lakini hajafungwa mchezo wowote. Lakini ukienda katika timu ya Morocco ambayo ni mshindi wa pili na ambayo ilishika nafasi ya pili, ilicheza michezo minne, kushinda michezo mitatu, ili haija draw mchezo wote, lakini alifungwa mchezo mmoja dhidi ya Kenya, lakini walitamatika kwenye kundi hilo wakiwa na pointi 9. Na timu iliyofuata ni timu ya Congo ambapo nayo ilicheza michezo minne, ilishinda michezo miwili, lakini haijasuluhu mchezo wowote na ilifungwa michezo miwili na wakitamatika wakiwa na pointi 6. Lakini timu inayofuata ni timu ya Angola ambayo nayo pia ilicheza michezo minne, ikishinda mchezo mmoja, ikidraw mchezo mmoja, ikifungwa michezo miwili na kumaliza kwenye grupu hilo wakiwa na pointi 4. Na timu ya mwisho kwenye grupu hili ni timu ya Zambia, ambapo timu ya Zambia nayo pia ilicheza michezo minne, haijafunga mchezo wote, haijadraw mchezo wote, ilifungwa mchezo yote minne na hakuna pointi yoyote ambayo wao walipata. Sasa ukiangalia sasa Morocco na Tanzania, Tanzania alikuwa anaongoza kundi, Morocco yeye hakuwa anaongoza kundi, alikuwa ni nafasi ya pili kwenye kundi lake. Lakini mwisho wa siku mara baada ya mtanange, Morocco akafanikiwa kumpiga Tanzania. Kama walivyosema Wakenya, Tanzania kwenda kucheza na Morocco ni kwenda kuona moto ambao uliwaka kwenye kundi lao la kundi A. Umeona bwana. Sasa wewe kama mpenzi mtazamaji wa chaneli yako bora kabisa Jikubali TV, una kipi cha kuishauri timu ya Taifa Stars kuelekea kwenye mashindano ambayo yanakuja, hasa kwenye mashindano ya AFCON ambayo yanatarajiwa kuchezwa hapa hapa nyumbani ya 2027? Kama una lolote basi usisahau kuweka comment yako chini ya video hii, twende sawa. Na kama ni mara yako ya kwanza basi usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili wa kwanza kabisa kupata habari zetu na kugusa alama ya kengele tukometisha ile mbaya. This is Jikubali TV na hii ni Jikubali Updates. Till next time, bye bye.